Kitabu cha Luka sura ya 10. Neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo. Waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanya nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo. Alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo na alipomuona, alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe?
katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako, nawe ukafanye vivyo hivyo. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha alimkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema, ambalo hataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 10, tunaenda kufanya maombi ya kupata watu wa kukusaidia. Na lengo la maombi haya ni kukusaidia upate msaada wakati unapokuwa kwenye shida. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuwa na shida na ukakosa mtu wa kukusaidia. Hakuna kitu kibaya kama kupatwa na matatizo na ukakosa mtu wa kukusaidia. Katika utaratibu wa ufalme wa Mungu, wakati wowote unapokuwa unahitaji msaada kwenye maisha, Mungu anakuletea mtu. Huyo mtu anapofika kwako, anakuwa amepewa majibu ya tatizo linalokusumbua. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unaona wana wa Israeli walipokuwa kwenye mateso ya utumwa walimlilia Mungu, na Mungu akamtuma Musa ili kuwatoa kwenye utumwa. Wana wa Israeli walipoteswa na Wafilisti, Mungu alimtuma Samson na akawasaidia. Kwa hiyo kila wakati kunapotokea jambo linalohitaji msaada, Mungu ana kawaida ya kutuma mtu kama chombo cha kukupa msaada unaohitaji. Wakati mwingine Mungu anapotaka kukutoa kwenye shida inayokutesa, anakuletea mtumishi wa kukuombea. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Mahali popote penye matatizo, Mungu anatumia watu kama vyombo vya kupitishia msaada wake. Sasa ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 34, Yesu anatupa habari ya mtu ambaye alivamiwa na watu wabaya, wakampiga, wakamuibia, alafu wakamwacha akiwa na hali mbaya sana karibu ya kufa. Labda tusome, alafu nikueleze jambo la muhimu, alafu tupate nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo. Alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akafunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unisikilize. Hii ni habari inayotupa picha ya maisha halisi tunayoishi hapa duniani. Huyu mtu aliyepigwa na watu wabaya na kuachwa katika hali ya kufa alihitaji msaada wa haraka wa kumtoa mahali alipokuwa. Na maandiko yanatuambia kuhani alipita lakini hakumsaidia. Mlawi alipita lakini hakumsaidia. Kwa bahati nzuri, Msamaria alipopita akamwonea huruma, akamsaidia, akampa huduma ya kwanza na akamtunza kwenye nyumba ya wageni kwa gharama zake binafsi. Sasa ukiona habari kama hii imeandikwa kwenye Biblia, maana yake ni kwamba Mungu anao watu wenye huruma wanaoweza kukusaidia na wewe kwenye tatizo ulilonalo. Mungu anao watu wanaoweza kujitoa kwa ajili yako na kukusaidia kwenye shida ulionayo. Na hawa watu hawatambuliki kwa sura, hawatambuliki kwa muonekano, hawatambuliki kwa nafasi zao, lakini wanatambulika kwa mioyo yao. Inakuwa hivyo kwa sababu kumsaidia mtu hakutegemei na nafasi ulio nayo. Kumsaidia mtu kunategemea na moyo ulionao. Na Mungu anao watu wa kukusaidia kwenye tatizo ulilonalo. Na siku ya leo tunaenda kuomba hapa ili Mungu akuinulie watu wa kukusaidia kwenye tatizo linalokutesa. Bwana asifiwe. Inawezekana unahitaji kusaidiwa kwa ushauri, basi Mungu akuinulie mtu atakayekupa ushauri wa kukuvusha. Inawezekana unahitaji msaada wa kifedha, Mungu akuinulie mtu atakayekusaidia kwenye hilo eneo. Inawezekana una tatizo na unahitaji msaada wa kiroho, Mungu akuinulie mtu wa kukusaidia kwenye hilo eneo. Eneo lolote unalohitaji msaada, Mungu akuinulie watu sahihi watakaokuwa na utayari wa kukusaidia. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Katika maisha yako unahitaji watu. Musa alimuhitaji Haruni, Esther alimuhitaji Mordekai, Elisha alimuhitaji Eliya. Na inakuwa hivyo kwa sababu Mungu anatumia watu katika kufanya kazi. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamuona Mungu akisema kwenye Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30a kwamba nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Anatumia watu kama vyombo vya kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Kwa hiyo omba Mungu akuinulie watu sahihi na akuepushe na watu wabaya watakao kukimbia wakati wa shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umenielewa? Amen. Sasa kama umenielewa, ninaomba ufunike macho yako, alafu omba maombi haya pamoja na mimi, na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe dhambi zote na makosa yote niliyoyatenda kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unifutie hatia katika ulimwengu wa roho. Ninaomba unifutie hukumu katika ulimwengu wa roho. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisafishe kwa damu yako. Ninaomba uniondolee uharibifu na uchafu wote. Ninaomba unitakase na kunipa kibali na neema mbele zako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami nawasamehe watu wote walionikosea. Nawasamehe kwa mabaya walionitendea. Mungu uliye hai, nimeamua kutowahesabia makosa yao. Nimeamua kutowahesabia mabaya yao. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe, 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 nawasamehe na kuwaachilia. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninaomba utume malaika wako wapigane upande wangu siku ya leo. Najiunganisha na nguvu ya ufufuo kwa damu ya Yesu. Najiunganisha na uweza wa jina la Yesu lipitalo majina yote. Najivika silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa roho. Nashinda nguvu za giza zinazosimama kwenye malango ya ulimwengu wangu wa roho. Nazipiga na kuzishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nazipiga na kuzishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nashinda upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na mimi siku ya leo. Na ushinda na kuusambaratisha kwa jina la Yesu. Na ushinda na kuusambaratisha kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu vizuizi vya kiroho vinavyozuia maombi yangu. Navivunja na kuviharibu kwa moto wa Mungu ulao. Navivunja na kuviharibu kwa moto wa Mungu ulao. Nafunga malango ya kiroho yanayotuma watu wabaya kwenye maisha yangu. Nafunga malango ya kichawi yanayotuma watesi kwenye maisha yangu. Nayafunga kwa damu ya Yesu. Nayafunga kwa damu ya Yesu. Nayafunga kwa damu ya Yesu. Kila lango la kichawi linalotumika kutuma watesi kwenye maisha yangu liteketee kwa moto wa Mungu ulao. Liteketee kwa moto wa Mungu ulao. Liteketee kwa moto wa Mungu ulao.
Liteketee kwa moto wa Mungu ulao. Enyi watesi wa kiroho mlioandaliwa kuyatesa maisha yangu, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawadhoofisha na kuwashinda kwa damu ya Yesu. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawapiga na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enyi mawakala wa kuzimu mlioandaliwa kutuma watu wabaya kwenye maisha yangu, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nawapiga kwa upofu katika ulimwengu wa roho. Navunja mipango yenu kwa jina la Yesu. Nawadhoofisha na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawadhoofisha na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Kila chanzo cha kiroho kinachotumika kuleta watu wabaya kwenye maisha yangu kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kila chanzo cha kichawi kinachotumika kuleta watesi kwenye maisha yangu kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Kiteketee kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nateketeza njia za wachawi zinazotumika kuniunganisha na watu wabaya. Nateketeza mbinu za wachawi zinazotumika kuniunganisha na roho za uharibifu. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Hamtafanikiwa kuharibu maisha yangu. Hamtafanikiwa kuharibu maisha yangu. Maana uzima wangu umefichwa ndani ya Yesu, na maisha yangu yamefichwa ndani ya Yesu, na mabaya hayatanipata mimi. Mabaya hayatanipata mimi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naweka mateka wajumbe wa kuzimu waliotumwa kwa siri kwenye maisha yangu. Naweka mateka wajumbe wa kichawi waliotumwa kwa siri kwenye maisha yangu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa silaha za Bwana. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa silaha za Bwana. Wapigwe na wapotee kwa jina la Yesu. Wapigwe na wapotee kwa jina la Yesu. Wapigwe na wapotee kwa jina la Yesu. Nashinda nguvu za giza zilizotumwa kudhoofisha maisha yangu. Nashinda nguvu za giza zilizotumwa kudhoofisha maisha yangu. Nashinda nguvu za giza zilizotumwa kuniangusha na kunipoteza. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Nazishinda kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ziteketee kwa moto wa Mungu ulao. Ninaamuru ziteketee kwa moto wa Mungu ulao. Ziteketee, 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 ziteketee kwa moto wa Mungu ulao. Nafuta giza la kiroho linalonitenganisha na watu wema kwenye maisha yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Navunja kiambaza cha giza kinachonitenganisha na watu wema kwenye maisha yangu. Navunja kwa jina la Yesu. Navunja kwa jina la Yesu. Nashinda uzito wa kiroho unaonizuia nisikutane na watu wema kwenye maisha yangu. Roho ya uzito, toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Natakasa kibali changu kwa damu ya Yesu. Naachilia nuru ya Yesu iangaze maisha yangu. Naachilia nuru ya Yesu iangaze njia zangu. Najiunganisha na watu waliokusudiwa kunisaidia kwenye maisha yangu. Najiunganisha na watu waliokusudiwa kunivusha kwenye maisha yangu. Najiunganisha kwa damu ya Yesu. Najiunganisha kwa damu ya Yesu. Najiunganisha kwa damu ya Yesu. Nafungua milango ya ushindi kwenye maisha yangu. Nafungua milango ya kibali na neema kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, nikutanishe na watu uliowakusudia kwenye maisha yangu. Fungua njia zao mahali walipo. Wapiganie na kuwapa neema kwenye njia zao. Wapiganie na kufanikisha njia zao. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta wingu la giza linalowafunika watu wema kwenye maisha yangu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Navunja vizuizi vya kiroho vinavyowazuia wasikutane na mimi. Navivunja kwa jina la Yesu. Navivunja kwa jina la Yesu. Navivunja kwa jina la Yesu. Vivunjike, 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 vivunjike kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, niinulie watu wema uliowakusudia kwa ajili yangu. Niinulie watu wema uliowaandaa kwa ajili yangu. Niinulie watu wema waliobeba kusudi lako kwa ajili yangu. Niinulie watu wema waliobeba msaada wako kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 10 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 11. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, utaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, akusamehe dhambi zako na aliandike jina lako katika kitabu cha uzima wa milele, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.